Visiwani Zanzibar, Kizimkazi Blue haijafanya kazi.
Yeah. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kila mmoja anaomba mafanikio. Kwa hiyo kwa mimi MANDONGA MTUKAZI nimekuja na Kizimkazi Blue na Zanzibar wameipokea kwa sababu uchumi wao wa blue na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametokea Kizimkazi. Na kesho kutwa mabalozi wangu wanawakilisha Kizimkazi. Bwana Mwijaku, bwana ndugu yangu Baba Levo wako Kizimkazi Blue. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kusema baada ya kupoteza pambano la leo, nampa shukrani nyingi mdogo wangu wanamwita Muller wa Zanzibar, amefanya vizuri katika mchezo wa boxing. Mchezo hauna chuki, mabondia wanashindwa kupeana big up. Kwa hiyo mimi nimemappreciate, nimefurahia, tumecheza vizuri, tumemaliza raundi 6, ameshinda Muller. Kwa hiyo ni vizuri zaidi.
MANDONGA MTUKAZI.
Umenenepa, huna pumzi karibu.
Ni jambo jema kwa sababu ukiona mtu ananenepa kwake mafanikio yamefika vizuri. Kwa hiyo hata mimi MANDONGA MTUKAZI mafanikio kwangu yamefika vizuri. Yeah.
MANDONGA MTUKAZI, ulisema kwamba Muller atoboi raundi ya pili na akitoboa na akishinda wewe unaacha ngumi. Kauli tunaifuta au unawaomba msamaha mashabiki wako?
Siwezi kuomba msamaha wakati mimi ndo ni mfalme wa ngumi duniani. Sidhani wewe unamwona mfalme ni nani mwingine zaidi ya MANDONGA MTUKAZI. Kwa hiyo siwezi kufuta kauli yangu.
Lakini ulisema utaacha ngumi.
Zaidi ya hapa leo nimechukua ubalozi mkubwa na kwa kila mwezi nitakuwa nalipwa milioni 2.
Kwa hiyo unaendelea na ngumi.
Hapa niko na Shafa, umeona maziwa Shafa.
Ndio, unaendelea na ngumi.
Mimi ni balozi wa ngumi duniani, nitakuwa rais wa ngumi na nitatangaza ngumi kwa bidii zaidi.
Kwa nini ulisema utaacha?
Ukiniambia kwa nini nikosa, kwani left na ushwaje, right na ushwaje?
Sasa ulisema utaacha ngumi MANDONGA.
Nilisema kusema na kufanya inawezekana.
Kwa hiyo ilikuwa danganya toto.
Na kuuliza wewe mtoto ni nani hapo?
Mtoto MANDONGA MTUKAZI.
Watu wote unaona watu wazima, watu wameacha shughuli zao, wamekuja kuangalia mchezo wa boxing. Kwa hiyo uliza swali lilokuwa na msingi.
Watu wanajiuliza sasa utaendelea tena na moto wako?
Kwani moto wa aina gani yani zaidi ya MANDONGA?
Moto wa masumbwi.
Ni brand ya MANDONGA MTUKAZI, ndio maana Zanzibar ngumi imefunguliwa kwa niaba, kwa sababu ya MANDONGA MTUKAZI. Watu wametamani wamuone.
Kwa hiyo leo kakupiga lakini umempiga kwenye mafanikio.
Iko vipi kwamba bondia mnapocheza pambano lenu mkiwa mabondia wawili katika ulingo, kaa ukijua kila mmoja anahitaji ushindi. Kwa hiyo ukishinda wewe au ukishindwa au ukitoa suluhu, jua washabiki wako watakuwa wamekubaliana na matokeo hayo. Ukikataa, je, mnarudia tena uwanjani? Hamwezi kurudia. Kwa hiyo kubaliana na lile lilotokea. Kwa hiyo MANDONGA MTUKAZI, mimi nashukuru sana.
MANDONGA MTUKAZI.
Leo nimekuja Zanzibar, nimetangaza Kizimkazi Blue. Kizimkazi Blue imepokelewa. Rais wa Zanzibar uchumi wake wa blue, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia anatoka Kizimkazi.
Ndio.
Na leo nimepata blandi ya Shafa MANDONGA MTUKAZI. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa MANDONGA, leo rais wa Zanzibar alikuwepo hapa, ametazama pambano lako mwanzo mwisho. Kabla ya pambano ulisema leo nguo ya kenge atavaa nyani na nyani atavaa kenge. Unamwambia nini rais leo, nyani kavaa nguo ya kenge au kenge kavaa nguo ya nyani?
Kenge kaendelea kuishi kwenye maji yake na nyani kaendelea kuishi kwenye miti yake. Kwa hiyo Gerd Muller leo ameponyeka na ameshinda kwa point. Kwa hiyo ni jambo jema pia. Ila revenge itapatikana ndani ya Zanzibar, tuhamasishe zaidi ngumi. Kwa sababu leo angekufa mtu au angepasuka mtu, sidhani kama rais angetufikiria.
Hujapigana na kibwengo leo? Maana ulisema unataka kupigana na bondia huku unapajua hutaki kibwengo.
Nilimtaarifu Gerd Muller nikamwambia mdogo wangu, sikiliza, nyie Wazanzibari mna akili nyingi na Mwenyezi Mungu kama vile kakaa miguuni kwenu. Kwa hiyo ninachokuomba usikae nyumbani mdogo wangu, ulingoni akaja jini.
Kikaja kibwengo.
Sitaki hiyo biashara. Na kuomba mdogo wangu Muller, njoo mwenyewe ulingoni tupigane, burudani safi. Ikiisha mimi nitakupa big up na nitakufagilia kama mdogo wangu Muller.
Alikuja mwenyewe jini kabaki nyumbani leo.
Na kweli kaja mwenyewe kaniambia bro, nimekuja mwenyewe. Nikamwambia safi mdogo wangu, ukishinda nitakupa big up sana. Gerd Muller mzee wa Zanzibar kacheza mchezo mzuri, kashinda kwa point, kanzidi ufundi wa point. Kwa hiyo mcheza kwao utunzwa.
MANDONGA kutoka Morogoro. MANDONGA kutoka Morogoro, mtu wa Magimbi.
Nashukuru sana.
Gerd Muller mtu wa Urojo. Urojo leo umefanya kazi. Je, uko tayari kurudi tena kuuzimisha Urojo?
Kwa kweli wanasema mapigo ya mdeleko, ukipiga huku na bembeleza, nadhani watu wameona MANDONGA akiwa anapiga huku anabembeleza. Kwa hiyo mimi Gerd Muller ameshakuwa best wangu baada ya kupambana. Kwa hiyo kwa sasa hivi na mimi nitakuwa nakuja kula urojo kidogo.
Na raundi ya mwisho ulionekana kuchangamka mpaka watu wakajiuliza MANDONGA kapewa nini na sekandi wake.
Sio kupewa nini? Mimi nimeshazoea sasa hivi kucheza raundi 10, kima cha chini raundi 8, raundi 12.
Kima cha chini raundi 8. Leo ilikuwa cha mtoto raundi 6.
Ya, nacheza raundi 6 kwa maana nilikuwa na relax tu.
Kwa hiyo ilikuwa sparring.
Ndio maana nilimwambia mdogo wangu leo tutacheza mapigo ya mdeleko, ambao mapigo hayo unapigwa kuna bembelezwa.
Unampiga kuna bembeleza.
Sio rahisi ashikie aseme ngumi kuanzia leo nazifungia Zanzibar. Hapana, sisi tumefly fly hii kuja Zanzibar na leo Kizimkazi imepokelewa na rais kaona uchumi wake wa blue unatamba Zanzibar, imekuwa jambo jema sana.
Karimu, yale machungu ya Kenya, machungu ya Mwanza ulisema unakuja kuyalipa Zanzibar hapa, na haya tayari yanakuwa ni machungu unajumlisha na yale.
Anaona nadhani umeona mwenyewe, sio machungu ya kuumiza kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho Toka kwa pointi wanasema mcheza kwao utunzwa, lakini mambo niliyofanya mimi yameonekana kwenye taifa zima, na Gerd Muller vitu alivyofanya vimeonekana. Kitu bora kiko wapi? Tunasema mcheza kwao utunzwa. Kwa hiyo ni furaha kwao. Sisi Wazanzibari tumewapa big up kama bara na visiwani, sasa tunaungana. Ngumi zitakuwepo sana bara.
Muller alisema kwamba ngumi zipo kwao, umaarufu upo kwenu. Umekubali kauli hii na umekubali show yake?
Wanasema hivi, ukimpinga bondia mwenzio maana utakuwa sio mwana michezo wa kweli. Mimi Karim Mandonga Mtukazi kumkubali Muller na mkubali kama mdogo wangu, sina kuwa makuu naye, na nimefurahi kunikaribisha Zanzibar na leo ameshinda kwa point. Ni jambo jema sana kwenye michezo ya boxing.
Muller, umemsikia Mandonga? Alikuwa anakupiga mapigo ya mdereko, anasema anakupiga huku anakubembeleza.
Ndio, nimemsikia vizuri. Sawa.
Alikuwa anakubembeleza kweli?
Hapana, alikuwa anibembelezi. Huyu brother ana nguvu bwana. Huyu brother anataka akili nyingi.
Ndio.
Ukimfuata mchezo wake ukitumia nguvu atakuumiza.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natumia akili nyingi kama unavyoona, natembea napiga ngumi moja moja mpaka nimescore, nimeshinda, nashukuru alhamdulillah.
Watu wanasema Mandonga walikuwa wanamtania kwamba kichwa cha bata ukipiga moja chini chali ya kichwa. Wewe umemwonaje?
Sio kweli. Sio kichwa cha bata.
Ndio.
Huyu ni bondia, tena bondia strong.
Ndio.
Itabidi tuongee ukweli, huu ni mchezo.
Na anahitaji revenge, kwamba anamaanisha kwamba anahitaji rematch kuja tena Zanzibar kutangaza ngumi. Uko tayari kurudiana naye?
Ni mikataba tu. Mapromota tunakaa mezani tunasaini, hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo hamna shida bro, mimi nipo tayari.
So far umejisikiaje kupigana na Mandonga, bondia ambaye watu wengi wanatamani kumwona akiendelea kupigwa ulingoni ili waweze kuendelea kumshangilia?
Ukiachana kupigana na Mandonga, kwanza kupigana mbele ya rais. Nimecheza, rais wangu uko pale namuona, kwa hiyo nimefarijika sana, nimefarijika sana.
Unamwambia nini rais?
Mheshimiwa, mimi ninachomwambia aendelee kutusupport kwa sababu hicho alichokifanya ni bonge la support kwa sisi wana michezo. Kwa hiyo namshukuru sana, aendelee kutunga mkono vijana.
Wanaomchukulia poa Mandonga kwamba afanye mazoezi kanenepa na kitambi kifriji kimekuja kama chote, unawaambia nini ambao pengine mabondia wanamtamani kucheza naye?
To be honest, wajipange. Huyu mzee ana nguvu. Huyu mzee ana nguvu. Kwa hiyo to be honest, wajipange.
Anakusikiliza?
Ananisikiliza na mimi naongea ukweli, huyu mzee ana nguvu. Ukiwa hauko vizuri kwenye gadi, ukiwa utembei, atakuvunja vunja, atakukandamiza.
Raundi ya mwisho alionekana kuchangamka na yeye kasema kashazoea sasa hivi raundi 10, kima cha chini raundi 8. Raundi 6 ilikuwa kama anafanya sparring ulingoni. Kwako wewe ilikuwaje?
Hata mimi kwa mashuhuda mmeona kwamba nilikuwa sijachoka. Ni pumzi zimepungua kimchezo, lakini hakuwa sijachoka. Hata ingekuwa raundi 12 mimi ningecheza.
Mula
Mandonga, tumalize na kwake kabla hatujaja kwa Muller. Anakwambia hivi, wewe mzee una nguvu. Umeyachukua maua yako kwa maana kwamba una nguvu na watu wasikuchukulie poa.
Mimi kama nilivyokuambia, yani michezo siku zote wanasema chuki mkiwa mjaingia ulingoni. Chuki kubwa sana inazaliwa, lakini mkishaingia ulingoni huwa kuna matokeo matatu: isa kupigwa, isa kushinda au suluhu. Kwa hiyo leo ameshinda Gerd Muller, ni jambo la kumpa respect bondia, amefanya vizuri na amepambana. Kwa hiyo tusilete uongo ambao haupo. Mimi nafanya mazoezi, mwingine anaona sifanye mazoezi, ni chaguo lake, lakini mimi nimetoka kumkubali mdogo wangu kwa sababu nilimwahidi raundi 2 akitoboa ana upepo, na kweli ameonyesha uwezo, ametoboa raundi 6. Nimeamini kabisa kwamba yuko vizuri, anafanya mazoezi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambariki Rais wa Zanzibar, azidi kutusupport wana michezo na azidi kuandaa fight kama hivi Zanzibar.
Muller, kuna muda ulikuwa unapeleka mashambulizi kwenye kichwa cha Karim Mandonga. Je, ulitembelea upepo kwamba yeye ni kichwa cha bata na ukipiga moja kichwani chali?
Hapana, ukiwa professional box unapiga sehemu ambazo zina nafasi. Kwa hiyo hata alikuwa akiachia tumbo, alikuwa anapiga tumbo. Kwa hiyo kama mimi alikuwa nikiachia kichwa anapiga kichwa. Kwa hiyo alikuwa siangalii sehemu husika, mimi simsikilizi mtu. Huyu ni bondia anafanya mazoezi, anajipanga, yuko vizuri. Kwa hiyo mimi alikuwa anaangalia nafasi ambayo ipo wazi ndo anashambulia. Sijaingia kwamba anapiga sehemu fulani au sehemu fulani watu wanasema no.
Karim.